Halo, Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupatia neema kwa ajili ya kujifunza neno la uzima. Tumekuwa katika wingu la somo la sadaka ya mbegu. Tumeangalia katika msimu huu wa kupanda, tumeangalia sadaka ya mbegu sehemu ya kwanza, na leo Mungu amenivuvia tena niseme nanyi kwa habari ya sadaka ya mbegu sehemu ya pili. Nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya neno la uzima ambalo Mungu amenipa niliachilie kwenu watakatifu wa Bwana katika madhabahu hii ya kimtandao ya Injili ya Wokovu. Nataka niachilie neema hii ambayo Mungu amenipatia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya fadhili zako ni kubwa sana. Asante kwa sababu ya neema yako ni kubwa sana. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako katikati yetu ni mkubwa sana. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo umenipa niliseme kwa ajili ya watakatifu wako hawa, kwa ajili ya watoto wako hawa katika madhabahu ya Injili ya Wokovu, katika magrupu yetu ya WhatsApp, katika grupu la Binti Sayuni, grupu la neno maombi na ushauri, grupu la muongozo na maombi, magrupu ya kuzifungua mbingu, magrupu ya single mothers, magrupu kadha wa kadha, lakini pamoja na mitandao katika ukurasa kwenye madhabahu yetu ya Instagram. Mungu, naomba rehema zako watu hawa wanaposikia maneno haya yakawe mbegu kwenye mioyo yao, ikamee, ikaote na wajue la kutenda liwapasalo katika msimu huu wa majira ya kupanda, kwa sababu kila mtu atavuna alichokipanda. Sante Bwana kwa rehema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Watu wa Mungu, tunao wakati mwingine tena ambao Mungu amenivuvia kuendelea sehemu ya pili kwenye somo letu la sadaka ya mbegu. Tuliona nini maana ya sadaka ya mbegu, tukasema ni sadaka maalum sana ambayo inatolewa kama mbegu na katika msimu wa kupanda, yaani msimu wa mwanzo wa mwaka. Sababu hiyo tukajiridhisha kwamba hakika mwanzoni mwa mwaka ni msimu wa kupanda na mwishoni mwa mwaka ni msimu wa mavuno, kutokea kwenye lile andiko letu pendwa kabisa, andiko la Kutoka sura ya 34 na mstari wa 22, tukaona Mungu anasisitiza kwa habari ya wana wa Israeli kuifurahia sikukuu ya mavuno ambayo itakuwa mwishoni mwa mwaka, na tukaona huwezi kuvuna kama haujapanda. Sababu hiyo direct ni kwamba mwanzoni mwa mwaka ni sikukuu ya kupanda au ni majira ya kupanda au ni msimu wa kupanda mbegu ili uvune mwishoni mwa mwaka. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia tukaona mambo kadha wa kadha. Sababu hiyo leo nataka tuendelee na sehemu yetu ya pili, sehemu ya pili hii ambayo nataka tuendelee ili tuweze kujua kwamba ni vitu gani unaweza kuwaza kwa habari ya sadaka ya mbegu. Tumejifunza, lakini kwa nini Mungu anataka kukupa mbegu ili upande? Kwa nini Mungu anasema na sisi kwa habari ya msimu wa kupanda? Kwa nini Mungu anatufundisha kwa habari ya msimu wa kupanda? Nini lengo lake? Analenga nini Bwana ili kusema na sisi kwenye somo hili? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anakusudia kufanya kwako, ndio maana nakufundisha kwa habari ya msimu huu wa kupanda. Lakini sio tu kukufundisha, pia atakupa na mbegu za kupanda. Atakupa mbegu ya kupanda. Nilisema wazi, fedha zako inaweza kuwa mbegu. Kwa kile kile utakachokipata kinaweza kuwa mbegu. Siku zote mbegu huwaga haziwi nyingi, mbegu inakuwa kidogo tu kwa ajili ya kuzaa mengi zaidi. Mungu anaweza kukupa nafasi ya muda kama mbegu. Mungu anaweza kukupa afya kama mbegu ili kupitia hiyo uweze kupanda kwenye maombi. Mungu anaweza kukupa vitu kadha wa kadha kama mbegu. Sababu hiyo ni vizuri sana kuwa makini na kuwa na hekima na kujua nini cha kutenda. Lakini ziko sababu ambazo Mungu anakusudia kuyatenda mambo fulani kwenye maisha yako. Ziko sababu on to why God can give you seed and on to why God can teach you about sowing the seed. Kuna sababu maalum sana. Mungu hawezi kufanya jambo bila sababu. Nilikwambia katika sehemu ya kwanza, Mungu wetu ni Mungu wa sababu. Anafanya vitu kwa sababu. Ni Mungu wa sababu, anatafuta sababu ili aweze kufanya jambo fulani.
Lakini utagundua sasa ziko sababu kwa nini Mungu anakufundisha kwa habari ya mambo haya, kwa nini Mungu anakufundisha kwa habari ya vitu hivi, kwa nini Mungu anakusisitiza kwa habari ya mbegu, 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 msimu wa kupanda. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu analenga kuzidisha. Analenga kuzidisha ulicho nacho. Mungu analenga kukupa zaidi ya ulicho nacho. Mungu analenga kukupa zaidi ya ulicho nacho. Utakuja ugundue kwamba Mungu anapolenga kukupa zaidi ya ulicho nacho, maana yake ni kwamba kuna kitu unacho mkononi mwako. Kuna kitu unacho mkononi mwako, lakini Mungu analenga kukupatia zaidi. Ndio maana utaona ile Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kupitia huu mstari unaona jinsi ambavyo Mungu anawapa watu mbegu za kupanda ili waweze kupata zaidi au kuwaongezea kwa kuwazidishia kupitia zile mbegu alizowapa. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema kwamba upandaji mbegu ni njia ya Mungu anaitumia kupitisha baraka zake kadha wa kadha kwa watu wake. Upandaji mbegu ni njia ya Mungu anaitumia kupitisha baraka, kupitisha baraka. Hata ukiangalia kwa hali ya kawaida, mkulima anapotoa ndoo moja ya mahindi na kwa ajili ya mbegu, au kisado kimoja cha mahindi kwa ajili ya mbegu, huwa anakuwa na lengo la kwamba apate zaidi ya kiasi hicho. Anapotoa kisado kimoja kupanda nusu heka, anapotoa ndoo moja kupanda heka moja, hatakuja kuvuna ndoo moja, atakuja kuvuna ndoo 30, ndoo 15 atakapolitunza vizuri shamba. Kwa hiyo unaona kanuni ya kupanda mbegu ni kuzidishiwa, na ni njia ya Mungu kuwazidishia watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Utaona vizuri sana kwa mfano kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17. Nataka nikuonyeshe mfano huu, utaona vizuri sana. Utaona vizuri sana ule mfano Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10, nianzie mstari wa 10. Biblia inasema, basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni kwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana wangu Mungu mwana wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Habari za Eliya mtumishi wa Mungu. Anafika Sarepta. Anapofika langoni anamwona mama mjane. Mama mjane alikuwa anaokota kuni. Tayari Eliya akamwambia, naomba maji tafadhali. Mama mjane akiwa anaondoka kumletea maji, akamwambia, usije na maji tu, njoo na kipande cha mkate ili niweze kula. Mama mjane akamwambia Eliya nabii wa Bwana, akamwambia, hapana, unaponiona hapa naokota kuni, nina konzi moja tu ya mkate ambayo nakwenda kujipikilisha na mwanangu ili tule tufe. Nataka nikwambie sababu ya pili kwa nini Mungu anasema nawe kwa habari ya kupanda mbegu. Kwa nini Mungu atakupa mbegu ili upande? Kwa nini Mungu anazungumza kwa habari ya kupanda mbegu kwenye msimu huu? Ni kwa sababu Mungu ameona mazingira yako yajayo.
Mungu anataka kuokoe na hatari yako ijayo. Mama mjane wa Sarepta hakujua kinachoendelea baadaye, hakujua kitakachoendelea kwenye miezi ijayo, kwamba njaa itaingia kali sana, kwamba njaa itasambaratisha watu, kwamba njaa itaua watu. Mama huyu mjane hakujua kinachoendelea, aliona tu nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu, na nitaka mimi nikupe mkate na mimi sina. Lakini Mungu alikuwa anataka kwa kinywa cha Eliya, mama huyu mjane apande mbegu kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo Mungu anakufundisha kwa habari ya kupanda mbegu, kwa sababu yeye Mungu anayajua majira na nyakati yajayo kwenye maisha yako. Inawezekana unaisikia sauti hii kwenye ulimwengu leo, kuna majira mabaya yamesukwa, kuna majira ya njaa yamesukwa, kuna majira ya hatari yamesukwa, kuna majira ya ajali yamesukwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna majira ya mauti yamesukwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Mungu anasisitiza kwa habari ya sababu, kwa habari ya we kupanda mbegu ili apate sababu ya kusimama kinyume na kazi za giza zote zinazotaka kuinuka kwa ajili yako. Kumbuka Mungu ni Mungu wa sababu. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu ni Mungu wa sababu. Eliya mtumishi wa Bwana amefika Sarepta, anakutana na mama mjane. Kimsingi kama ungekuwepo wewe leo, ungemlaumu Eliya, kwa nini unaonea wajane? Wajane hawana sadaka. Huyu mama hakuwa na sadaka. Kwa nini unamwambia atoe sadaka? Kwa nini Eliya unamwambia huyu mama atoe sadaka? Alikuwa hana. Alikuwa ni mama mjane mwenye mtoto wake, maana yake amefiwa na mumewe, maana yake ni maskini, anaokota kuni mbili. Kuokota kuni is the symbolism ya umaskini. Lakini pia anasema ana konzi moja tu ya unga, yaani maana yake ana kiposheni kidogo cha mkate alichokisokota ili atengeneze mkate ale, alafu afe na mwanaye, kwa sababu hana kingine zaidi ya hicho. Lakini Eliya akamwambia nenda kaniletee. Kwa nini alimwambia hivyo? Unaweza kuona wakati mwingine watu wanaambia watu toa sadaka, toa sadaka, mtolee Mungu sadaka, alafu mnamjadili mtumishi pembeni. Hivi mtumishi hajui kama huu mwezi ni wa kwanza? Hivi mtumishi hajui kama huu ni Januari? Hivi mtumishi hajui kama hii ni Januari? Yaani unazungumza maneno bila kujua. Mungu anayejua majira yajayo, lakini Mungu ana uhakika hata kama ni mazingira magumu ya fedha, hata kama ni mazingira magumu ya wakati, hauwezi ukakosa mbegu ya kupanda. Hauwezi, you cannot. Huwezi ukakosa. Kila mmoja unasikia sauti hii, unayo mbegu ya kupanda mbele za Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kwa sababu ya mentality ambayo watu wamewekewa kwamba kutoa sadaka ya mbegu lazima iwe kiwango fulani. Hakuna kiwango kwenye mbegu, haipo. Hakuna kiwango kwenye mbegu. Na ndio maana kuna watu, kwa mfano, wakulima wengine wanaacha sado moja ya mbegu, wakulima wengine wanaacha ndoo moja ya mbegu, mkulima mwingine anaacha pipa la mbegu, mwingine kisado, mwingine kibakuli. Kwenye mbegu anaweka kwenye kibakuli. Hakunaga amount exactly ya mbegu. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mbegu unapanda sawasawa na shamba lako lilivyo. Kwa hiyo Eliya akamwambia huyu mama mjane wa Sarepta, akamwambia nenda kaniletee. Unaona sababu ya pili hiyo, kwa nini Mungu anatufundisha kwa habari ya mbegu. Tumeona sababu ya kwanza kwamba Mungu anataka kuzidishie maongeo yako. Mungu anataka kuzidishie mazao yako. Mungu anataka kuzidishie ulicho nacho. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu ya majira mabaya yajayo, Mungu anataka kuepushe. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndio maana ukianza kufuatilia habari ya huyu mama mjane ni kwamba alikuwa amefika katika hatua mbaya ya kuishiwa chakula kabisa. Alikuwa amefikia uamuzi wa kumalizia chakula alafu akafe. Mungu akamtuma mtumishi wake Eliya pale pale ili akapate mahitaji ya chakula. Baada ya yule mama mjane kutii maagizo hayo, Mungu alimfanyia muujiza wa kujaza vyakula ambavyo vilimsaidia katika kipindi kigumu ambacho kilikuwa mbele ya maisha yake bila yeye kujua. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiangalia kwa mfano ule Wafalme wa Kwanza hiyo 17 na ule mstari wa Wafalme wa Kwanza 17 na ule mstari wa 16 kwa mfano. Hebu angalia pale Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 16. Naomba nianzie mstari wa 14. Eliya, mstari wa 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile. Basi akaenda akafanya hivyo alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona hapa nyakati ngumu zilizokuja, huyu mama hazikumsumbua tena, kwa sababu Mungu alizidisha. Mungu alimlinda na nyakati ngumu kwa sadaka ya mbegu aliyoitoa kwa mtumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ukumbuke jambo moja. Kitu kidogo alichobakiwa nacho yule mama mjane, Mungu alikigeuza kuwa mbegu ya kupanda ili apitishe baraka zake. Baraka zake zipitie hapo kwenye hicho kitu kidogo. Ingawa yeye hakujua, alitaka kula chote. Kama alivyokuambia hapo juu, unaona kabisa wazi, unaweza ukawa na mbegu. Unaweza ukawa na mbegu mkononi mwako alafu ukala bila kujua, ukapata shida baadaye. Kwa hiyo utakuja kuona sasa kwenye mazingira kama hayo, Mungu anaruhusu ujifunze, uwe na kitu cha kupanda mkononi mwako ili kwamba kikusaidie baadaye. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Sasa mbegu, sadaka ya mbegu inapandwa wapi? Hili ni jambo la msingi sana. Unaweza ukajiuliza, je, kila sehemu ni kupanda sadaka ya mbegu? Kila sehemu natakiwa nipande sadaka ya mbegu, naipandia wapi na wapi nipo eligible kupanda? Kimsingi sadaka ya mbegu unaipanda mahala ambapo moyo wako una imani na hiyo madhabahu. Ninaposema madhabahu hapa, sizungumzi mbao mbao na machuma chuma, sizungumzi makabati na viti vilivyokuwa mbele ya kanisa lako. Napozungumza madhabahu hapa, nawazungumza watumishi wa Mungu waliothibitishwa na Mungu, waliowekwa wakfu na Mungu kwa ajili ya kulibeba jina lake na kuwasaidia watu kwenye maeneo kadha wa kadha. Watu unaowaona wewe, mtumishi unayemwona wewe, ndani yake ana madhabahu ya Mungu. Kama ilivyo watumishi wa giza ndani yao wana madhabahu za giza, pia watumishi wa Mungu ndani yao wana madhabahu za Mungu. Mahala ambapo Roho Mtakatifu atakupa amani, mahala ambapo Roho Mtakatifu atakupa upenyo juu ya mtumishi fulani, popote pale duniani, popote pale Tanzania, wote tuko kwenye shamba moja. Hapo ukiwa na uhakika mtumishi huyo ataiatamia mbegu yako mpaka iote, mpaka izae, mpaka itoe matunda, hapo panda mbegu. Narudia tena, kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu amemthibitisha, una uhakika kwenye moyo wako umepata amani, hapo peleka mbegu yako. Awe na uwezo wa kuiatamia, awe na uwezo wa kukubeba kwenye maombi. Uwe na nafasi hata kumpigia simu na kuongea naye, kumwambia mtumishi, nimeipanda mbegu kwako kwenye madhabahu hii unaoimiliki wewe, unaoitunza wewe, nimepanda mbegu, naomba nipande mbegu na naomba unitambue, unibebe kwenye maombi, iatamie mbegu yangu mpaka iote. Kama unaweza kupanda mbegu kwenye madhabahu hii, maana yake ni moja kwa moja lazima unijulishe. Usipande mbegu mahala bila kumjulisha mtumishi. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, kwa sababu mbegu haipandwi kwa siri. Mbegu haipandwi kwa siri. Unaona wazi kabisa mkulima wa kawaida anapochukua kibakuli chake kwenda shamba kupanda mbegu, haendi kupanda mbegu usiku wa manane, hapana. Anapanda mbegu mchana, anapanda mbegu asubuhi, na kila mtu anaona. Tena anapanda mbegu huku anaimba kwa furaha. Anaweza kupanda mbegu akiwa na huzuni, kwa sababu alitakiwa kuzisaga ziwe unga, lakini anazipanda kama mbegu, analia mchana na kila mtu anamuona. Kwa hiyo unapopanda mbegu, sharti la kwanza ni lazima mtumishi wa Mungu, kuhani wa hiyo madhabahu, ajue. Kwa hiyo kama Mungu atakupa amani ya kupanda kwenye madhabahu hii, hakikisha unawasiliana na mimi na kuniambia, na mimi nitatamka neno juu ya mbegu yako na nitaendelea kuiatamia hata itakapoota. Kama Mungu akikupa amani ya kupanda kwingineko, hakikisha unampigia simu huyo mtumishi na unaongea naye. Hakikisha sana, Usifanye vitu kwa mazoea huu mwaka, hapana. Fanya vitu kwa standard fulani, usiende kwa mazoea. Haleluya, watu wa Mungu. Sababu hiyo utakuwa umefanikiwa sana. Kwa hiyo mahala hapo ni mahala sahihi pa kupanda mbegu. Unaweza ukapanda mbegu kwenye hii madhabahu na ukanijulisha kabisa kabisa vizuri sana. Nataka nikuombee sasa kwa ajili ya wakati huo. Nataka nimwombe Bwana kwa ajili ya sehemu hii ya pili. Nataka nimwombe Bwana. Kumbuka nilikwambia unaweza ukapanda mbegu, lakini usipande mbegu bila kumjulisha mtumishi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako ni mkubwa sana katikati yetu. Wewe ni mfalme wa falme. Angalia Bwana, watoto wako umetufundisha kwa habari ya sadaka ya mbegu. Hii ni sehemu ya pili Bwana, umesema nasi, ulisema nasi sehemu ya kwanza. Lakini Baba, angalia niliyoyasema haya yakae kwenye mioyo yao, yakawe mbegu na kuota katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea kila mmoja ambaye utampa sadaka ya mbegu kwenye mwezi huu, kwa kile kile kidogo atakachokipata Bwana, atoe kama mbegu kwa uaminifu. Baba, ninaomba rehema zako kwa ajili ya 2023, mwaka wa kuwavika watoto wako mavazi ya utukufu. Umedhamiria Bwana kutuvika mavazi ya utukufu mpya, nami naomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, rehema zako zikae juu yetu tena kwa damu ya mwanakondoo na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako katikati yetu. Asante Bwana kwa ajili ya fadhili zako katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mtu wako Bwana, angalia ufalme wa giza wamekuwa bize kupanda mauti kwa watu, wamekuwa bize kupanda uharibifu, kwa sababu ni msimu wa kupanda na wao wanautumia kama msimu wa kupanda, wanapanda uovu. Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Mathayo, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninayang'oa mapando yote ambayo watu wako Bwana wanapandiwa nyakati hizi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwenda kinyume na kila kazi za giza kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni lililopandwa kwenye mwili wako kwenye ulimwengu wa roho katika msimu huu wa kupanda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na yang'oa mapando yote kwa damu ya mwanakondoo, mapando ya ndoto mbaya, mapando ya mauti, mapando ya tabia mbaya, mapando ya kukata tamaa, mapando ya kushindwa, mapando ya uchoyo, mapando ya magonjwa, mapando ya kisukari, mapando ya pumu, mapando ya kila namna, mapando ya ukimwi, na yakataa katika jina la Yesu Kristo kwa watoto wako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika msimu huu wa kwanza wa kupanda, katika msimu huu wa mwanzo wa mwaka wa kupanda, ambao ufalme wa giza umeinuka na wao wanapanda vitu kwa watoto wako, wanapanda vitu kwa watumishi wako, wanapanda vitu kwa watoto wako Bwana, na kataa katika jina la Yesu yoyote aliyepandiwa uchovu mwanzoni mwa mwaka ili ashindwe kufanya mambo yoyote katikati na mwishoni mwa mwaka, na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyepandiwa hofu, aliyepandiwa kushindwa, kuna watu tayari mpaka mwaka kuanza wameshashindwa tayari, anaona hatoweza, anaona hatofanikisha mambo yake, anaona mwaka huu umeingia vibaya. Baba, naomba kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, rakamosandarabahato rikobosaparamamandoboshapa, yoyote anayeona ndani ya moyo wake ameuanza mwaka vibaya, kwa sababu tayari kuzimu imeinuka, imepanda vitu vibaya ndani yake, imepanda ndoto mbaya, imepanda hatari ya ndoto, imepanda matukio mabaya, aliyetengenezewa matukio, aliyepandiwa matukio, matukio ya kugombana, matukio ya kufukuzwa kazi, matukio ya kuachika, matukio ya talaka, matukio ya kuharibikiwa, matukio ya ajali, na yavunja matukio yote yaliyopandwa kwenye maisha yako kwa mwaka 2023 kwa damu ya mwana-kondoo. Nasimama kama kusudi la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kama kikwazo juu ya kazi za giza zote kwenye maisha yako 2023. Mapando yote yaliyopandwa kwenye ulimwengu wa roho yasifanye kazi kwako kutokea kuzimu katika jina la Yesu. Napanda utu wema, napanda moyo wa kumpenda Bwana, napanda moyo wa kumtolea Bwana, napanda moyo wa utakatifu kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Rakaposanda rabahata perebo shekerebebe hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wakati mwingine tena na somo letu la sadaka ya mbegu sehemu ya pili.
Mungu amekuwa mwema. Mimi ni mwalimu wa neno la uzima, Mwalimu Aaron Ulaya, 0716 634416. Karibu sana kwa yeyote ambaye utakuwa na sadaka yako ya mbegu, wasiliana nami moja kwa moja na tutaomba pamoja. Mungu akutunze sana. Tuendelee kufuatilia mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anatusukuma kuyash.